Lazima kitu ambacho ulicho nacho kimpatie Mungu faida kwanza, ndipo Mungu aachilie kwako. Sijui unanielewa? Nguvu ya Mungu katika kila jambo ambalo unalipanga inatokana na hilo jambo lilivyo na uhusiano gani na Mungu. Tingishe jirani yako, mwambie unaelewa. Ndio maana Mungu anakwambia ufanye kazi. Ukifanya kazi hapa anakwambia nataka sehemu ya 10 tu. Sehemu ya 10 tu kwa kile kitu ambacho nakifanya. Alafu anakwambia ukitolea sehemu ya 10 nitamkemea yule alaye. Na hautapukutisha matunda yako kabla ya wakati wake. Maana uharibifu kwenye jambo lako halitaonekana kwa sababu ya sehemu ya 10 tu. Kwa nini Mungu anataka sehemu ya 10? Kwa sababu anataka kuona kile unachokifanya una uhusiano gani na yeye. Atukuzwe Yesu. Anaangalia uhusiano. Ili kiishi kinategemea kwa kitu kina uhusiano gani. Atukuzwe Yesu. Atukuzwe Yesu. Ngoja nikupatie maisha yangu tu mwenyewe halisi. Mimi sasa hivi ninafuga kitu, mchungaji akaja akaniambia hii mbegu mbaya nataka uichinje. Bwana Yesu asifiwe. Unataka ufanye? Uichinje. Ni mbegu ngapi? Mbaya. Na mimi kuna wakati kama vile imani ilikuwa inaelekea ya kuchinja, lakini immediate nikajua ni mara ya kwanza kufuga. Bwana Yesu asifiwe. Na nilimwambia Mungu, ukiniwezesha kufuga hapa kwenye eneo langu, atakayechinjwa kwanza itakuwa ni mlo kwa ajili ya watumishi wako. Bwana apewe sifa. Ikabidi nimrudie mchungaji, nikamwambia nitachinja Disemba, maana najua Disemba kuna mkutano mkuu. Haleluya. Napaswa ni wale. Juzi hapa ikaniuma kweli ile yangu, nikatoka nikaenda kununua sokoni wakati ninao nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna nguvu fulani ambayo inatakiwa iachilike juu yangu, na ili iachilike lazima nifanye, nionyeshe kwamba hiki kitu kina uhusiano. Sijui unanielewa vizuri? Sijui unanielewa vizuri? Na kuonyesha mimi kama kwamba lazima nionyeshe hiki kitu kinafanya kina uhusiano na Mungu. Kwa adui anapotaka kufanya uharibifu, kuna nguvu ya Mungu ambayo inalinda, kwa sababu nishamuingiza Mungu kwenye hilo jambo. Sikiliza, Mungu haingizwi kwa kumwambia Mungu ninakukabidhi. Baba ninakukabidhi. Mungu haingizwi hivyo. Baba ninakabidhi biashara yangu katika jina la Yesu. Kila mbaya ninamfukuza, kila mbaya ninampeperusha, kila mbaya haingizwi hivyo.